Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course, yeah, my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ ati mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Control babake ndio ni accept ni mdunge.
So is
But ajui shida ni za nini Sharon. Namwambianga tu ako na shida ya sukari whatever.
A story inaishia tu hapo.
Inaishi hapo.
I think kuna kitu moja unafaa kujua. Me, I'm ready to cooperate with you. Niko ready kuweza kusaidiana na wewe. So you still want mzee to die even right now? Just asking. Unajua mi niko curious, nataka kujua kama you still want him dead. Najua inaweza kuwa pengine uko na mpango maybe akufe ama unataka tu hiyo story ifike hapo.
Wacha hiyo story ifike hapo.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Si ndio?
Okay.
Nakujenga.
Unajua, okay, unanijenga kwa njia gani?
Usijali. Me, I have my resources. Mi niko na njia zangu, mi nitakujenga. Hii story wachana nayo, wacha tumalizie tu kama watu wa family. You go back there, waambie hii story umetuachia, tumalizie. Mi na wewe najua venye nitakujenga. I have my own resources.
Utanijengaje? Unajua ni vizuri uniambie nitakujenga hivi na hivi na hivi.
Bro, si kujengwa ni mambo ya do. Wewe unataka ngapi? Just name it. Just name it.
Okay. Okay. First of all, hebu niambie, is it true that wewe ulijaribu kuua mzee?
Bro, wachana hizo mambo zote.
Tuongee vizuri. Unajua tunaongea kama watu, ni vizuri ni understand you wanted to do this and this and this. Unaona? From there we can know that
Bro, we jua tu this is my family. Wacha nikwambie, ukiingia kwa ndoa, ndoa inakuanga ngumu sana. You have to stand in your place. Unaona hii ndoa mi ndio nimeisimamisha. Nilipata huyu mzae alikuwa na wife mwingine, alikufa, ako na mtoi. So I have to stand in my own shoes. Unaona? So we wachana hizo story mingi, we tu jua nitakujenga, I have my own resources. We wacha hii kitu ishe hivi.
Na what if okay, unasema utanijenga. Mama Sharon, mi na respect kila boma. Boma yote yenye naenda mi huwanga na respect sana. Na wewe unaniambia that utanijenga na mi am okay. Mi niko sawa venye tu unasema utanijenga. But the issue is, issue ni moja. As long as unaniambia utanijenga, unafaa uniambie unanijenga na njia gani? Unanijenga na njia gani? Unaona?
Si ni do. Si ni do. Mi nakujenga na do. We you just name it. Unataka ngapi nikujenge? We niambie tu unataka ngapi nikujenge? Niambie tu, name it, nitakupea. Acha na story iishie hapa. Hii story iko hapa, wacha imalizikie hapa, mi na wewe tu sort out. Please.
Okay. Niambie, unajua mtu anasemanga nakupea 10K, nakupea 5K, nakupea 3K, nakupea 5K. Zote zote unasema hii ndio pesa ambayo nakupatia. Instead of kushinda ukidoji doji unaenda huku, unaenda kule. Umeshika?
Bro, mi na saa hii tunaongea na kujenga mita 1. Hii story iishe.
Okay, how much were you getting kwa story ya kunini?
Bro, wachana na hiyo story, ni mbaya.
Okay, 14 million.
Chukua do. Chukua do tumalizie hii story. Chukua do 1 meter. Mko sawa na bro yako hapa. Si umeniambia aongeangi? Hiyo mita mnaenda, unaenda mtafutie hizo mashini sijui za kuongea sijui nini nini, umbaie, unatakaje?
Huyo ongea.
Nimekupea 1.5. 1.5 bro, hii story ishe. Please, hii story ishe. Twende tu. Chukua hizo do. Tumalize hii maneno.
Then akufe 1.5 alafu uwe mzee.
Akufi. Hii story yote.
Problem yangu ni moja, nataka tuongee vizuri Mama Sharon. Nataka tuongee vizuri tuelewane hapa. 1.5 na hii kesi already ishafikia polisi.
Bro.
Unaona hata ule jamaa anatusikiza ako hapo. Usikaribie Jesse, ukae tu na hapo hivyo. Ndio nakuuliza huyu amesimama huyu.
Jamaa gani?
So ana shughuli, najua alikuwa anafikiria tunapigana. Mimi nataka tuongee kama watu, tuelewane. You're giving me 1.5. Kesi ishafikia mapolisi. Can you tell me the plan that you had?
Bro, Wacha tuongee.
Tuongee tu.
Nimekuambiaje? Mimi niko natafuta strategy ya kusimama kwa Wacha nikuambie, hii ndoa ijakuwa rahisi hivi venye unaiona.
Kwako.
Nilipata huyu mama amekufa, nikapata kuna mtoi, nimeolewa, niko na watoi. Lazima utafute namna ya kukaa kwa hii ndoa. So wewe achana story mob. Mzae akufi, mzae ako sawa, akufi. Huyu kijana ako na mastress zake. Maybe amekuwa akitumia madawa, sijui. I don't know. Wewe fanya hivi bro. Si unasema story iko kwa polisi?
Yeah.
Chukua 2M.
Ishachukuliwa.
Chukua 2M. 2M uende sort watu wako uwamalizie.
You see, mi nilikuwa nataka tufanye hivi. Because the police are investigating this case. Mi ukinipatia information yote yenye nahitaji kujua kuhusu hii kesi, I will wrap it off na niimalize. I will wrap it na niimalize. But problem ni, Mama Njuguna, you are not telling me kulikuwa hivi na hivi na hivi. You're just telling me that nafaa kuchukua 2 million. What if niko among the people wenye wanafaa kuuawa?
Hapana. Okay, so ukichukua 2M, hii story imeisha.
Mi ukiniambia, unajua mi nataka uniambie venye kulienda.
Nikupe story yote?
Unaona?
Utamaliza hii story?
Ndamalizana nayo. Just tell me the truth, then I will terminate the whole of this story na hata sitaifuatilia tena.
Aya, ona, mi nimekuwa nikisurvive kwa hii ndoa. So I had this plan venye Baba Njuguna ako na insurance cover. So nilikuwa na plan venye atakufa polepole, nichukue pesa gani, mi nijisimamishe na mama watoto wangu. Mi bado ni mdogo, huyu mzee ni amezeeka, ako karibu kukufa. So mi nilikuwa natafuta venye nitajiinua. So mi medical yake cover nikaona iko na 14M, but hiyo pesa nitapewa akikufa. Unaona? So nikatafuta madawa hivi hivi, kuna daktari niliona, nikaongea na yeye 1 2 3, kuna dawa akanipea. So nimekuwa nikiinject Baba Njuguna. That's all.
So in the next like 3 nilisikia msema atakuwa akikufa.
3 to 4 months.
So injection tatu zinakuja atakuwa akikufa.
That's the story. Yeah.
Why are you doing this yet you have a very good home? Wife yake wa kwanza alikufa. Why do you want to kill mzee? Na ni nini unakosanga? You have a car, gari ambayo kampuni ambayo inakupea pesa.
Okay.
Let's be realistic here. Yes, unanipea 2 million. Mimi nataka kula 2 million nikijuanga this is a realistic thing. Nimekula hii 2 million nikiwa na hii na hii na hii.
So hiyo sasa nayo hiyo siwezi kuambia sahi. You just cover hiyo mambo yote. Si nimekupea story yote venye kulikuwa.
Hujanijibu, madam. Hujanijibu. Unajua mimi nilikuwa nataka uniambie.
Unajua unaweza ona ati sahii niko na nyumba kubwa, niko na nini, but you don't know deep the story. We fanya hivi, we kwanza tumalizie hii story, uende ujenge hao watu. Si nimekwambia 3 months atakuwa ameenda. Uende ujenge hao watu kwanza tumalize na hii story. Alafu wewe nitafuta, tutaongea more.
Na okay, I'm not satisfied. Eh?
Let me just go back there.
I'm not satisfied.
Nimekujea.
Eh? Najua mzee anakuja, but ebu make me mi natoka tu saa hii, natoka naenda home, but nataka kujua pia.
Anashindwa tunaongea nini?
Have you been sleeping with kijana? Tukue tu honest. Unajua si ni watu wazima. Kijana is that is your son.
Njuguna ni mtu mzima.
Ni kweli?
Yeah. So hajasema nimemrape, si ndio? Yeah.
But okay, kuliendaje hadi mkajipata mnalala pamoja? Tukue tu, mimi ndakusaidia madam. If you tell me the truth, I will help you.
Si unisaidie, unafanya mambo ikuwe ngumu. Si
Unajua we are talking na hakuna mahali penye nimeenda nikakuexpose ama nikafanya kitu mbaya.
Sasa ilikuwa this time babake hakuwa. Njuguna akakuja for lunch, I was in. Nilikuwa nimeprepare kitu ndio at least sister yake wakitoka, Sharon na Victoria wapate kitu ya nini ya kukula. So Njuguna came for lunch. I welcome in kama mama yake akaingia, we had lunch. After that tukaongea ongea. So ikafika point Njuguna akaanza zile malavidavi, mam nini nini.
Ni yeye alikuanzia?
Yeye ndiye alianzia. So ikafika mahali na mimi nikajipa. Unajua kila mtu, we are humans, na wewe unakujikuta umeangukia ma temptation. So ilianza hivyo.
So since then mmekuwa mkilala?
Tulijipata hivyo. Yeah, tumekuwa naye.
Now let me ask you, how do you feel sharing a son, a father and son? How is it?
Si mtoto wangu. Si mtoto wangu.
Oh, by the way.
He's not my biological son. Hapana. Yeah. Mzee amezeeka, huyu ni kijana. So
Na your daughters wanajua that you've been doing that?
No, they don't know.
Your son said that ilikuwa mpango yako na Sharon uweze ku
Sharon does not know. Hajui kitu. Hajui.
Killing your mzee akopate hiyo.
No. Hapana, she's not part in it. Yeah. But I've used her kukuwa akicontrol babake ndio ni accept ni mdunge.
So is
But ajui shida ni za nini Sharon.
Namwambianga tu ako na shida ya sukari and whatever.
Na story inaishia tu hapo.
Inaishi hapo.
I think kuna kitu moja unafaa kujua. Me, I'm ready to cooperate with you. Niko ready kuweza kusaidiana na wewe. So you still want mzee to die even right now? Just asking. Unajua mi niko curious, nataka kujua kama you still want him dead. Najua inaweza kuwa pengine uko na mpango maybe akufe ama unataka tu hiyo story ifike hapo.
Wacha hiyo story ifike hapo.
Na zenye umekuwa ukimdunga, are they affecting him?
Yeah, in a way they are. They are.
What if you don't finish the dose, what will happen?
Okay, ataanza kukuwa na ma shida shida hivi, maybe backbones. Okay, ni venye niliambiwa maybe akikosa kumaliza atakuwa na shida ya backbones, aseme miguu, sijui what, headaches. Yeah, but he'll be okay.
But he will not die.
He will not die.
Is there a way we can reverse the whole process? Unajua mi naogopa Mungu, hata kama tunapiga deal yetu hapa, mi naogopa Mungu.
No, for that, okay, for that I don't know unless so I go back to the doctor nimuulize kama kuna anything we can do, but penye alikuwa ameniambia akikosa kumaliza ataanza na kuwa na issues but hatakufa. Yeah. So maybe I go back to the doctor nione venye kutakuwa. Yeah.
Oh.
So if we can wrap this, I can think about it.
Interesting.
Niulize daktari kama kuna kitu tunaweza fanya. Yeah.
Basi utafanya hivi, so nitie mzee basi tuongeongee na yeye, alafu tutafanya hivi, Mama Sharon, wacha nijifanye hii story imeisha,
Sasa nakuitia mzee kwa nini?
Oh. Ni mko hapo.
alafu ndapata doaje.
Hata uko mpaka akujua hata wewe. Nikuja nisaidie na mnaongea nini?
Ni venye
Naona mnaingia huko kwa jiko, mnaenda na mtafuta mnaongea nini?
okay, mzee
Hata uko
Baba Ithe wa Njuguna
iko hivi,
ngoja.
tukwaragia nake ũrĩa rĩrĩ.
Umeagizwa hapo.
Wapi?
Hata uko hapo uniwe.
hapana, no jari nathi.
Hakuna mahali ameingizwa. Ithe wa Njuguna uga atiriri, ithe wa Njuguna horera. Atiriri ithe wa Njuguna tukwaragia nake ũrĩa rĩrĩ. Maũndũ maya megũthira. Tondu reke nĩ tuona Njuguna ena thĩna. Njuguna ena thĩna.
Hata
Hakuna mahali anakujia. Kwa sababu ameona Njuguna ako na shida.
umemwigiza hapo.
We are solving, tunajaribu venye Njuguna ataenda hospitali.
Umeingia hapa kwa jiko nikamtafuta, namtafuta huko kwa
Na tungepitia wapi baba Njuguna? Sio ni mlango bado.
Okay, Mama Njuguna, naweza ongea na mzee tu?
jiko.
Mzee, kuja tuongee tu tafadhali. Wacha niongee na yeye.
Hata mko jiani uniwe.
Hapana, kuja tu tuongee tu.
Hata nimekuita unisaidie,
Yes, nilikuja kukusaidia. Unaweza tu excuse kidogo tafadhali. Tu excuse, wacha niongee alafu tutajua.
Sasa
Unaona? Nakuita tu tuongee, wacha niongee na mzee kwanza. Mzee uko twaragi.
ithe wa Njuguna nĩ twakwaragia ũhoro wa rĩrĩ wa Njuguna.
Kuja nikwambie.
hata mko na plan.
Kuja nikwambie kitu. Kuja nikwambie mzee. Wacha enda tu tafadhali mama, wacha tuongee na mzee kidogo.
Sasa mnaongea nini? Si ni shida ya Njuguna? Aya, mwelezee, mwelezee.
Wacha tuongee tu na yeye. Ule mzee ali. Mimi si mtu mjinga. Mimi ni mwerevu sana. Ukiangalia kwa kifua yangu kuna kakitu niko nako. Makaona aka? Mimi nimemrecord. Na amesema mambo mingi sana. Ni dige kuraga, siwezi kuua. Siwezi, nilikuja ndio nikusaidie. Na ameniambia atanipatia 2 million. 2 million. Nimalizane na hii maneno. Lakini ukiangalia nyuma yangu tumekuwa tukirekod mambo yote yenye huyu mama anasema. Kwa hivyo mimi nimemrecord na mimi nilikuwa nataka uniambie. Si uniamini tu mzee.
Akupatie milioni 2 uniwe.
Anasema niachane na hii kesi, niache kufuatana, niache kuipeleka kwa polisi. Ndivyo ameniambia.
Akupatie milioni 2.
Anataka kunipatia 2 million. So nilikuwa nataka hiyo milioni 2 ananipatia, nione kama atanipatia kwanza, sababu hiyo ni evidence enough. Nione kama atanipea. Yes, niko na haja ya pesa, lakini siwezi kubali niingie kwa majaribu kama haya.
Na ikifanyika hivyo ni ukoto hapo.
Mimi iko hivi, mimi niko na askari alipigwa transfer akakuja hii area, rafiki yangu sana, anaitwa Officer Langat. Nataka kumleta kwa hii kesi, nione kama anaweza kusaidia wewe na huyu mama awekwe ndani, sababu kuna evidence enough.
Akupatia milioni 2.
Yes, unaona hiyo evidence hajanipea, amesema tu na maneno yake that atanipea 2 million. Unaona? Mzee, mimi siwezi kuua.
Sasa akupatia milioni 2.
Mimi niachane na hii kesi kabisa. Unaona venye nilikuwa nimekuja kuifuata? Na ananiambia atanipatia milioni 2 nigawanyishe kwa mapolisi wenye wako kwa hii kesi.
Sasa mimi niache
Hivyo ndio anasema yeye, tukuachi.
nikufe.
Nimekuambia tuna record. Unaona ule kijana anasimamanga pale nyuma, hebu angalia ule. Ule. Huyo kijana amesimama hapo. Hii kitu yote inarekodiwa. Niamini nikikwambia hivyo.
Sasa tufanye nini?
Fanya hivi mzee. Niamini nikikwambia.
That hiyo kesi kesho nilikuwa nataka nilete polisi huku akuja afanye uchunguzi, na nilikuwa nataka pia Sharon afanyiwe investigation. Nilipata sababu silisikia Njuguna akisema that Sharon pia ako kwa hii maneno.
Hapo ndio unaenda hapo ndio.
Taweki ogu we jifanye mtu mjinga kwa hii nyumba yako, jifanye mtu mjinga, haujui chochote, sawa? Jifanye hujui chochote, lakini mimi sasa nakuwa nakupigia simu na kuambia kunaenda hivi na hivi na hivi na hivi, sawa?
Lakini utaniambia vile kutaenda. Oh, sawa sawa. Nimekubali.
Mimi nitaongea na huyu mama na nijifanye, wewe jifanye mambo ni mzuri hadi kesho.
Sawa. Bila shida.
Wana muthi mwire aumagarie ageni, mwambie akuje, mwite. God, this calls for wisdom.
Mama Njuguna. Usindikiza wageni Mama Njuguna.
Unaona ina gathina.
Sindikiza wageni, sindikiza wageni.
Hata umeona kuna shida, si ndio? Umeona hiyo baba Njuguna, Njuguna ako na shida. Ako na shida ingine mbaya.
Sindikiza wageni.
Yes.
No, Mama Sharon. Oh, tumesikizana.
Nimeongea na baba Njuguna.
Mimi nilikuwa nataka tu kuenda. Kuja nikwambie. Sijamwambia tunanipea 2 milioni. Nicheza kimimi. Kwa hivyo utanitumia aje hiyo pesa?
Asante sana. Nitakurushia. You just send me the.
Utanirushia. Usinirushie kwanza. Tutaongeongea kwanza tupangane, alafu nitakwambia.
Okay. You just send me.
Ndũgĩtumagarie ũguo.
Thank you, thank you.
Yeah. Tutoe hivyo kwa gate eh? Ndio.
Njuguna. Naona reke ndĩmakinyie haha.
Wacha nivae tu viatu.
Vaa viatu zako.
Mai magarie.
Reke ndĩmaumagarie. Ũhoro ũcio nĩ mwega.
Sasa mzee tutaonana siku ingine.
Tutaonana.
Si ungebeba ningekuchunia kakabeji hapa.
Mimi niko sawa.
Na sikuwa najua niko na mgeni
Mambo ya cabbage kidogo.
Njuguna kama
Huku acha kuku.
si nimebakisha tuwili, naweza kufungia kakuku. Unajua eh?
Hapana, hapana, hapana. Usishughulike na kuku.
Uko sawa?
Wacha nifanye hivi. Najua sasa sisi tunaenda mbali, tunaenda hadi Nairobi. So we tutaonana sababu nyinyi mmekuwa familia na tumepangana hiyo maneno, wacha tuone venye mambo itakuwa.
Utabeba kakuku hata kamoja.
Hapana, hapana.
Ithuĩ Njuguna ndũkĩũke ũkĩũrie mũgeni kana nĩ gakũkũ ũkĩmũng'ere ndagĩka.
Acha niki mũramakio nĩ niĩ.
Shughulikia, mshughulikie, mshughulikie.
Ĩti ndũngĩamũng'era ndagĩka haha kana ũgĩte Njuguna hau.
La hapa. Hapana, hapana. Hizi kuku ni zenu za biashara.
Uko sawa? Nilikuwa nimebakisha tuwili, ungechinjiwa hivyo.
Hakuna haja. Wacha tuende hivyo tuone venye mambo.
Njuguna, reke nginyie mũgeni haha.
Tuende Jesse. Yeah.
Horera hau gĩtĩ-inĩ.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.